Barabara kabisa, ni ndani ya Kenado Media ambapo tumefanikiwa kupatana na msanii KVG kutoka 254 ama ukipenda Kenya. KVG, wasemaje?
Yo, niko fiti baba, kwaje?
Mi niko fiti, nitaenda moja kwa moja hadi kwenye interview na nitaanza na swali moja.
Kazi kazi.
Watu wamekuwa wakisema kwamba Ibra ana binamu yake ambaye anatokea pale Kenya.
Twende.
Wajua Ibra ni msanii tokea Konde Gang pale kwa Harmonize, na imekuwa ikisemekana kwamba Ibra ana pacha wake tokea Kenya. Hivi wamfahamu Ibra?
Mm. Binamu ni nini kwanza?
Binamu ni cousin yani.
Oh, twende kazi.
Unamfahamu huyu Ibra?
Nafahamu.
Mbona tetezi zinasema kwamba wewe ni binamu yake, huenda mna relate, mko related in one way or another.
Ah, tutafanya DNA tujue, tutafanya DNA tujue ukweli. Ama tumuulize. Hatutakaa chini na yeye pia. Naweza mpigia chai tumuulize.
Kwanza niliona interview yako moja ukisema wewe mwenyewe ukisema kwamba Ibra ni kazini yako na mmelelewa pamoja.
Mm. Yeah.
Sasa ilikuwa kwaje wewe ni Mkenya unatokea pale Kenya, ilhali Ibra anatokea pale Tanzania?
Mm. Dunia ni ndogo, hata unaweza kuwa na kazini yako mzungu na bado mnaishi different countries. So huwezi jua, inaweza kuwa ni watu wanatembea, ni milima tu pekee ndio hazitembei, watu wanaweza tembea. Ni kazini yangu ndio, lakini mimi siko Uganda, siko TZ, mimi niko Kenya, juu niliamua tu kumove to 254 na yeah, that's why niko hapa and I like it guys.
Sio kwamba ni kiki unatafuta.
Sidhani ni kiki manze, hiyo ni kitu ya blood bana, blood, DNA, blood, genes.
Wajua nina namba ya Ibra, naweza mpigia.
Aha. Mpigie msikie.
Mpigie?
Mpigie, mpigie. Mpigie. Anajua, si juu anajua.
Mna bahati simu yangu kidogo betri inasumbua. Sasa kuna huu wimbo wa Ibra mpya ambao ameutoa na kuna kipindi ambacho Ibra alikuwa amepotea sana kwenye game.
Mhm. Mm.
Unahisi ni kwa nini karibia miezi 6 Ibra hajakuwa akitoa ngoma mpya? Unahisi ni nini ambayo ilikuwa inafanya kwamba Ibra haimbi tena? Kama wewe kama binamu yake ama cousin?
Mi kama kazini yake tulikuwa tunaongea na yeye. Si ati hakuwa anaimba, alikuwa anaimba, alikuwa anaimba. Nilikuwa naona anaimba kila time. Ni vile hakuwa anazirelease, juu alikuwa na work on some few things hapa na pale, ma studio, ma recording, manini manini. Lakini si ati alikuwa ameacha kuimba. Kuimba alikuwa anaimba, unaelewa? Sasa waseme ati hakuwa anaimba. Alikuwa anaimba tu, ni vile hakuwa anaimba in public. Yaani alikuwa tu studio home, studio home. Sasa hivi ameanza kushoot mavideo ni nini ndio sasa na ametokea tena.
Sasa nikuulize, Ibra ni kazini yako upande wa baba au wa mama?
Mm. Mhm. Upande wa baba.
Sasa ikakuwa kwaje we Mkenya? Hata ID yako nimeona, nimetoka kuona pale wakati ambapo na perform, nimeona ID yako ni ya Kenya kabisa, ilhali Ibra ni wa Tanzania, alafu unasema ni upande wa baba.
Yeah.
Sasa sikuelewi.
Ni, si ni, ai, hata sasa ukienda USA manzi, uende USA kwa miaka kama 10 manzi, utapatiwa permanent residence, then utapatiwa ID.
Kwa hivyo wewe ndio ulienda Kenya, sio Ibra kwamba Ibra alizaliwa Kenya akakuja Tanzania.
Mimi ndo nilikuja Kenya. Mimi ndo nilikuja Kenya nikamwacha Tanzania. Mimi ndo nilikuja Kenya nikamwacha Tanzania.
Ngoma yako mpya yaitwaje?
Mhm.
Nilikuona juzi kwenye show fulani ya hapa Tanzania ukiperform ngoma fulani ya hip hop na kigospel gospel gospel hivi.
Uh-huh.
Nikaenda pale YouTube nikaangalia video sikuona. Sasa sikashindwa unaimba ngoma ya wenyewe vipi?
No, hiyo ni ngoma yangu inaitwa Assignment, lakini ni vile sijamalizia kuiweka. Sasa hujaipata YouTube, lakini nipatie like 2 months hivi from now nataka nimemaliza ngoma na itakuwa fiti sana. Sasa ipenda, niko sure sasa ipenda. Unaona vile nimeperform ikiwa hivyo roho na wasema vile like. Sasa nikifanya video I'm sure itakuwa more better, yeah, itakuwa poa kabisa, itakuwa perfect.
Wazi bro.
Yep.
Labda kitu cha mwisho ambacho ungependa kuambia mafans wako pamoja na mafans wa Kenado Media.
Uh-huh. Mafans naomba tu endelee kutu subscribe, kusupport, manze, kushare, kucomment, kulike, kutumia mabeshte, tuendelee tu kugrow, juu pia sisi tuendelea kuwekelea job, your job, your job, na kila itakuwa sawa manze.
Yeah.
Yup.
Asante sana brother.
Nimeshukuru manze. All the best manze.